Warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu mimi nauliza katika hiyo mada ya undugu na kukata undugu. Swali langu, umetutajia kwamba madhara ya kukata undugu kwamba ni fitna na kutoelewana hapa duniani. Je, ni adhabu gani anakutana nayo mtu akhira mwenye kukata undugu? Ni adhabu gani? Au fitna hizo ambazo atakutana nazo hapa duniani ndo basi amesamehewa kwa sababu ya mitihani atakayokutana nayo hapo?
Naona maswali yamekuwa mengi hasa katika swala zima hii mada ya pili. La ilaha illa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq na niwafikishe katika hili ambalo nitalisema, na kama itatokea nimekosea ni katika mapungufu ya mwanadamu, kama nitapatia ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika madhara ambayo patikana kwa yule ambaye atakata undugu hapa duniani, hili swala halitoishia duniani. Kama tunavyofahamu kwamba siku ya Kiyama mambo hayaishii duniani. Siku ya Kiyama baada ya kuwa watu wameshahesabiwa na kila mmoja amejua fungu lake kwamba mimi ni wa wapi, taingia motoni ama peponi, basi wapo ambao wale ambao hawakuelewana katika upande wa duniani, kwamba mtu ameondoka katika hii dunia aliyakuwa elewana na mtu fulani, kesho akhira watu hawa hata kama umeambiwa wewe ni wa peponi, hautoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umalizane na huyo ambaye ulikosana naye. Na
Mpaka malizane naye.
ehe,
Je, kuna uwezekano wa kumalizana nao akhira? Yaani maana watapatana kule, wataimaliza.
hapo sasa Allahu a'lam, Allahu a'lam.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, nina swali lakini pia kwa nataka ni kumsaidia ndugu yangu hapo alipoulizwa ikiwa wamefariki watu lakini hawakuombana msamaha wakiwa duniani, je, kuna nafasi ya kuombana msamaha huko akhera? Imekuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema isnani la yanzuru Allahi ilaihima yaum alqiyama, watu wa namna mbili Allah hawatowatizama siku ya Kiyama. Hii la yanzuru Allahi ilaihima yaum alqiyama, wanawazuoni wanatuambia ya kuwa hawatowatizama kwa jicho la huruma, hawatowatizama kwa jicho, maana automatically watakuwa hawana msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini Allahu a'la wa a'lam. Swali langu ambalo na mimi nipo kwenye udugu huku huku, nilikuwa nauliza, mimi nimekosana na ndugu yangu, nimekosana na ndugu yangu, ikafikia wakati tukatamkiana, au yeye akanitamkia mimi, bwana, mimi na wewe basi tukifa tusizikane. Tumlane. Mimi leo nimesikiliza darsa, pengine darasa hili au darasa jingine, nataka nimrudie ndugu yangu yaishe, nitumie njia gani itakuwa nzuri ya busara kati yangu mimi na yeye ili tuweze kuyamaliza. Swali langu ni hilo.
Ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ikhwan fillah, usikum wa usi nafsi bi taqwallahi azza wa jalla. Kuna nisba ya swali hili kwamba mtu kagombana na ndugu yake na baadaye akajirudi akasema, nataka nirudi kwa kuongea na ndugu yangu, nipatane mimi na ndugu yangu, nisiendelee kugombana. Je, nifanyaje? Cha kwanza ni mtu kwenda yeye mwenyewe, ikiwa anamweza kwamba ni shehe wangu hapa, mimi ndo nimemkosea, nimekosana naye, na uwezo kwenda shehe, bana, mimi nimeangalia, si mimi ndo nilikosea, aiwa, mimi naona hivi na hivi na hivi, kwamba nimejirudi kwa Allah, kwa sababu sisi ni wanadamu. Au pia kama mtu hawezi kumfesi moja kwa moja, ana uwezo wa kwenda kumwambia mtu ambaye anaeleweka na wakasuluhishana.
Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuambia wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili wakipigana suluhisheni baina yao, na suluhu inatakikana. Na mtu akija akikuomba msamaha, wewe usije ukafanya kwamba wewe ndo wewe top manyota, kwamba mimi sirudi kwa kibri. La wallah, bali Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe huyu, afu kazi itabaki kwako siku ya Kiyama. Allah atakuuliza, mja wangu amekuomba msamaha, wewe ni nani ukatae? Allah subhanahu wa ta'ala anakosewa makosa yote, afu ukatae kusamehe? La, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi wenyewe tupendane sisi kwa sisi, bali kuna kukwaruzana sisi kwa sisi. Pia watu wakigombana, mtu na ndugu yake, zikapita siku tatu hawajaongea, hizo siku zinazoendelea hazikubaliki funga zao wala swala zao mpaka waongee. Unaweza ukashangaa, lakini uhalisia ndio huo. Na siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala la yukallimuhum wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim, watakuwa ni adhabu kali tu siku ya Kiyama, hawatuangaliwa kwa jicho la huruma. Na kuna limesemwa hapa kwamba je, wanaweza kwenda kuombana msamaha huko? Hakuna kwenda kuombana msamaha, mambo yote yanaishia hapa hapa duniani. Kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hisabu. Imma ulimtukana ndugu yako, thawabu ambazo uko nazo zinachukuliwa, anaongezewa yeye, anaenda peponi. Kama una thawabu anachukuliwa maovu yake, unabandikwa, unaenda motoni. Ndio hivyo siku ya Kiyama, kuna miongoni mwa watu alikuwa aswali vizuri, afunga, afanya mambo ya khairat, lakini ataenda motoni kwa zile dhulma alizokuwa anafanya katika nini? Katika irdhi za watu, heshima za watu. Kumtukana mtu, unamtukana heshima yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema kwamba haramun kwa Muislamu malahu wa irdahu, mali yake na ile heshima yake ni haramu kwa wewe, hamna kuchupa mipaka. Na hii ni nini? Inaonyesha ni nini? Kwamba mpaka watu wanafikana kutukanana wao kwa wao, ni tunarudi ni hawana elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Cha kwanza, mtu wewe ukitukanwa hutaki kurudisha uovu. Cha kwanza, sibabu almuslim fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana tu ule ni uovu ule. Pia huyu mwingine akirudisha uovu kama alivyorudisha, wanaendelea kupeana madhambi, maana hao wote hawana elimu. Inabidi elimu, elimu ndio inakupa mwanga wa kila kitu. Ya ikhwana fillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islamu tamaman.